Guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel, The Wendy's Show 254. So actually leo niko na the project manager wa Kibera A-Town Awards, KETA, I think.
Yeah.
So mambo, unaitwa nani?
Poa sana. Alex Oburu. Mi venye umesema mi ni project manager na bado pia mi ni co-founder wa Kibera A-Town Awards.
Okay, so when did you start?
Tulistart last year around ilikuwa around hapo ma July, cause tulikuwa inafaa tufanye survey tujue exactly watu wanataka nini kwa ground. Some of the categories zenye tuna launch zikuwe able pia ku actually impact the community, cause the main pia reason yenye tuliona tuanze, na last year tulikuwa na category moja ilikuwa ina stand out, na hii category ilikuwa Mama Mboga of the Year, cause watu walikuwa wanashangaa how comes mnapatia hadi Mama Mboga award. Unapata kuna a lot of people wanafanya a lot of good things but hawakui actually appreciated, so tuka step in ku bridge hiyo gap ya wasi wanafanya vitu poa na hawakui appreciated.
Okay. So mmepata any support from anyone?
Wa? So I guess hapo ndo place inakwanga issues, si ati tunajaribu place tunaweza. Actually saizi ni mimi and a partner anaitwa Evans, anakwanga mostly behind the scenes, and yeah, so everything, karibu kila kitu tunafanya ni from my pocket na pocket yake, but bado tuna hope maybe wase wanza come through, wasaidie, cause si about competition, si atu compete na mtu. Nasikia watu wanasema ati for example kuna vitu zingine zenye ziko the same na sisi, maybe si awards, lakini maybe sijui ni sitaki kutaja juu itakuwa issue tena. Yeah, so kama mse anafanya kitu same na sisi, anajaribu kuona ni kama competition, but at the end of the day sisi tuki impact msee, sisi tukikupatia award, atupatie platform ujisell, upige hustle yako iende mbele, si tunafurahia as a community. Pia tunakuwa na healthy community, tuna reduce unemployment, tutakuwa umejiemploy, tuna reduce story na hizi ma cases mingi za drugs, so yeah, crime rate, like tu kuna a lot of shit yenye tuna reduce tukiensure tumepatia wasee platform.
Crime rate.
Though tuwezi patia msee pesa at this moment, tunakupatilia platform za jisell, and pia our page pia ni iko na following kubwa saizi. I guess tumeanza last year, but saizi iko around probably 1200.
Umejibu maswali kaa zote in one question actually, but ni sawa. So far una any impact? Watu wana youth wanakuja ama?
Yeah, kuna a lot of impact, because last year tulikuwa na around 50,000 plus votes in hiyo nini ya last year peke yake. So hiyo ni kuanzia, cause tuko na three categories, si three categories, like three parts. Kuna ya kwanza, of which ni nominations, vetting, tujue kina nani wataingia, then voting, alafu ya mwisho ni kwa award wenye wameshinda. So kwa hiyo process yote unapata the more msee ana vote kwa category, hata akiingia na kuona, for example Wendy, we ni YouTuber, unaona, hata kama hata kuvotia, but ameingia kwa YouTuber of the month ama YouTuber of the year, akapata Wendy ako hapo, na pia inaendelea kukusell. Na sisi tunataka tu at the end of the day tukuwe na very healthy community place, kila msee, si ati juu umetoka ghetto unaona umefungiwa, unaona vitu kama hizo. So ni kuchange mentality ya msee, change mindset, then unaweza get vitu mingi ukichange mindset yako.
Oh. So far saizi tuko kwa nominees ama?
Yeah, so saizi tuko voting. Actually bado tuna discuss na my partner tuone event tutaifanya wapi and the date, but mostly inakwanga the first Saturday
Of the month.
yeah, of the month ya December kila year.
So
So next year maybe first Saturday of the, inakaa weird but okay, this first Saturday ya kwanza ya December
mbona muli choose first Saturday ya December?
ndo tupatie wasee a lot of time, either kaa tuseme for example we ni contestant, unataka kwenda kujoin na familia yako, mchangamkie story za Christmas, kila kitu. So tuna consider vitu mingi sana kuset hadi hiyo date hapo. Tutaki inafaa upate award alafu sijui umeenda ushago na vitu kama hizo. Unajaribu kuminimize kila kitu. Kama kuna award, kila mtu aende na kitu yake, aende home, kila mtu afurahie at the end of the day.
Na actually kuna wenye waliwin last year.
Yeah.
So umewafollow at least ujue progress yao ni gani so far.
Yeah, hata tulikuwa na another short documentary na hao some of the participant wenye walinini waliwin last year. Kuna one category ilikuwa inaitwa maybe, ilikuwa inaitwa Outstanding Business of the Year. So watu wenye walishinda walikuwa, I think ilikuwa sijui gym fulani pia walishinda, then wakaenda waka establish business yao. Then pia kwa hiyo interview walisema award iliwasaidia kupata their first client because walijisell kwa event yetu.
So hiyo ni one. So tuko na a lot of success stories yenye maybe ka tungekuwa na time ningekuambia, cause tulikuwa na around 28 categories na saa kila mmoja amejaribu kuproceed, cause ndio tunakupatia platform, tunakupatia award na certificate, and saa zingine pia I feel ni personal effort ya mtu kujua exactly. Kama saizi unaona wewe uko na YouTube yako, ndio mi ndakupatia content uweke kwa YouTube, but when una maximize on your content ku make sure wase wengi wamekuja kuiview, number one, wase wengi either wameshare, wamelike, vitu kama hizo pia ni personal effort ya msee. So si tuna try as much as place tunaweza. We hope tutaendelea kufanya better and actually pia more efficient than zenye tumefanya saizi, but najua karibu kila kitu ina point down to funds, yeah.
So far some challenges mmeface kwa field?
Yeah, kuna a lot of challenges kwanza kuwork na community, cause kuna watu wana feel mnakuwa paid actually na some people kufanya hii kitu. Na venye mi nimemention, hii idea kwanza ilikam vi crazy sana. Tulikuwa tumekaa na my partner anaitwa Evans, yeye anakuanga mostly behind the nini, but mtapata picha yake, lazima tutaweka picha yake kwa page.
No. Ama tumwite tumuongeleshe kidogo.
Naona hataki, like apendi kuappear sana on camera.
Mbona?
Sijui, maybe ako photophobic and some stuff, but tulikuwa tunaangalia kuna wasee maybe wanafanya kitu poa, venye nimesema mwanzoni, either unaweza pata mtu akitoka hapa aende five star hotel, atapea waiter tip na either hata apatie chef tip.
Okay.
Sijui nini mbaya na hii nini leo.
Imetumwa. Imetufikia.
But bado regardless lazima interview iendelee. So ukienda place kama hiyo, unaweza patia waiter tip, umwambie, tuseme for example umpatie hata punch tip, but ukikuja kwa mama mboga mwenye anafanya hii community mzima inakula, unapata msee hadi 5 bob yake anachukua, hata bob ikibaki anachukua, na unapata vitu zingine ni very unnecessary. So tukaanza kuona wasee wanaamkanga 4, wanaenda hizo places, wanaenda kutoa mboga, nini, kila kitu, hizo vegetables zote, then anakuja anauzia na make sure community yote imepata.
Umepata.
Then wako appreciated kidogo sana, cause msee anaona, ah, hii kazi ni nini, but kuna watu wamesomesha watoto na hiyo kazi nini. So tukaanza kuona how do we appreciate wase kama hao, na si hao peke yao, kuna a lot of issues around wase wanaendesha nduthi, si ndio?
Yeah.
Na tulikuwa tunataka to step in, tujaribu ku change perspective ya watu venye wanaona watu wa nduthi. Tuanze kuambia wase wa nduthi kuna hizi na hizi ndo vitu zenye watu wanasema nyi hufanya, na it's high time step up ama business iende place ingine. Ndio msee anza choose maybe atembee, hiyo ni business imewatoka. Msee choose maybe apande mat, cause mat pia zinakuja sana ghetto. So it's up to them, na pia si tunajaribu place tunaweza, tunaambia winner, umewin, ndo hii badge yako, ndo hizi vitu. Pia we ukienda huko nje, ambia wase wengine wa follow protocol, wa follow law nini zote za MOH saizi. Kama tuseme kuna any other disease, make sure wamefollow hizo vitu, ndo pia client wake afeel ako safe, na pia anaweza rudi next time, pia ikuwe ni repeat purchase.
Okay. So far mjakuwa na specific venue?
Hatuna specific venue bado, cause yeah, ndo tuna finalize on hiyo. Tuko na some places yenye tumeona, so bado tuko in talks na hao wase. Then I guess tutawaambia in a few days. So okay, so I guess changes zenye tumemake ni more saizi. First of all, ku ensure categories zenye ziko hapo zita make an impact, cause last year tukimaliza tuli send out surveys kwa wase wenye walikuwa interested stakeholders, wakasema hivi ndo tunaweza change, ama hii category haiku make a lot of impact, tunaweza itoa. So tuka reduce some of the categories first, and tukajaribu kumake hiyo process ikuwe easier for msee kukuwa nominated, cause last time ilikuwa hard and information haikufikia wase wengine. So tulijaribu kutumia pages ka tuseme Kibera ni Kwetu yenye iko na wase wengi, tulijaribu kupush market yetu forward. Kenye tu tukufanya ni kuboost post zetu, but tulikuwa tuna post very often. Kila msee link yake iko kwa Facebook page yetu, and tuna hope event pia itaisha vizuri, cause last year ilikuwa tight, but this year unajua tumelearn more, tuko na experience kwa kenye tunafanya, and yeah, so I guess itakuwa fiti all in the end.
So mse mwenye alikuwa in the competition last year anaweza come back?
Yeah, tuna feel ni open, cause si tuna feel ni community ndo inafaa ichague watu watakuwa, cause kwa nini yetu it's two way. You can either nominate yourself or you can get nominated by a Member yote wa community, na tuna feel ni easier cause unaweza kuwa unafanya kitu poa basi sijasikia opportunity na wewe umesikia, so tunakupatia hiyo chance ya kunominate a friend ama any other person, and I feel ni poa, so anaweza join tena. Tutapia work on it kuensure that pia tumepatia wase wengine opportunity. I think ni twice ama thrice ndo tunaweza settle for.
Actually mimi niko nda kujua ya mamboga, nda kuja kama mamboga. So niambie something kuhusu actually venye ilikuwa and who won and all that.
Yes, last year ilikuwa another nini, unajua, okay, tuta accept tu fact yenye vitu zetu mob ziko social media and the old generation haija accept social media vizuri kabisa. Unapata, for example, my dad ako na phone, lakini bado mi ndo namuonyeshanga most of the things kwa simu, namwambia, "Hey, Facebook unafanya hivi na hivi." And the fact that voting yetu ilikuwa inatumia Facebook ilikuwa a challenge yenye hatunge overcome. So unapata Mama Mboga of the Year haikuwa na votes mingi kama za wase wengine, but bado tulikuwa na feel they should be appreciated. So kitu kama hiyo. But ukitaka kuja kama Mama Mboga, unaweza tuma nini zako, then maybe saa next year, cause saizi unaona tuko karibu kuanza kunini, kuenda kwa event 3. Yeah.
Okay, so any message to the youth as we finish?
Niangalie kamera gani, ziko mingi.
Ile, angalia ile.
So mi kwa youth uko nje, I think the most thing yenye kila msee anafaa change ni mentality yake ya kuna msee atakuja kukusaidia, kuna msee either atakuja kupatia 10 million uanze biashara. I feel ni wewe kutumia kila kitu iko around wewe vizuri kuensure unajipropel kwenda mahali unataka. Angalia your friends uko nao, cause anasema kama five of your friends ni business men, pia utakuwa the sixth one. So angalia your circle first of friends, then also change to environment yako. Sometimes environment to push msee akuwe down, and I guess kila kitu itakuwa fiti. As Kibera A Town Awards, tunakutakia kila la heri kwa kitu unafanya, and next year bado pia tuta roll bigger and better, and to support, tutaendelea kusupport na kuchange lives za wasee huku kwa ghetto. Thanks.
Okay guys, that was it for today. So mmemsikia, so in case uko na nominee mwenye unajua is a friend, unaweza enda pale Facebook and you vie. So remember to subscribe, like, share and comment to my YouTube channel and see you in my next video.